Hi guys, welcome back to my channel. Kwanza kabisa kama hauja subscribe, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata mambo mazuri yajayo. Kwa siku ya leo tutakuwa na mada nzuri kabisa, mada ambayo itaanza kutuonesha ni jinsi gani ambavyo unaweza ukatengeneza dawa mwenyewe ya kuita wateja katika biashara yako. Biashara yote ile ambayo unaifanya, iwe ya fremu, iwe ya genge, ni jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya ili kupata wateja kila siku na uweze kufanya biashara yako vizuri. Sasa tuangalie ni jinsi gani ambavyo unaweza ukatengeneza dawa yako. Kuna watu wengi sana ambao wanakuwa na haya majanga. Unakuta mtu amefungua biashara lakini biashara yake haiendi. Kila anapojaribu kufanya biashara yake, biashara yake haiendi. Kwa hiyo sasa hii ni njia nzuri na fupi kabisa, wala hata hauendi kwa mganga ukatoa pesa zako nyingi. Ni wewe mwenyewe utakavyotengeneza. Na kikubwa kabla ya yote, kikubwa ni imani. Sasa kama unavyoona, unatakiwa kuwa na nini? Na pilipili manga. Kama unavyoiona, hii ni pilipili manga. Hii ni pilipili manga yangu ambayo imesagwa. Kwa hiyo kuna pilipili manga ambazo hazijasagwa. Kwa hiyo ukipata pilipili manga ambayo haijasagwa, katafute pilipili manga iliyosagwa, ama utaisaga mwenyewe. Utaiblend ama utaitonga kwenye kinu, utapata unga unga kama huu hapa. Ukishapata hivyo, unaenda kuangalia kwenye biashara yako. Kwa hiyo kama una frame, unachukua dawa yako kama hii, unaenda kufanyia usafi. Unaenda kufanyia usafi wapi? Ofisini kwako. Kwa hiyo mle ndani ya ofisi, kama ni ndani ya frame, unaenda unachukua hii dawa yako, unaenda unamwaga. Unaenda unamwaga ndani ya, unamwaga mle ndani ya frame, kisha unafagia. Kwa hakikisha hiyo siku uwe haujaifanyia usafi. Kwa hiyo utafanya usafi pamoja na hii dawa. Utafagia, ukishafagia utakusanya mlangoni. Ukikusanya mlangoni, sio takataka zako kama ni michanga kama ni nini, pamoja na hii dawa yako. Unachimba shimo mbele ya frame yako, kisha unafukia hii dawa yako pamoja na takataka zako. Ukishafukia pale penye unafukia, unaongea, naweka hii dawa kwa ajili ya kupata wateja wengi katika biashara yangu, niendelee kupata wateja na kupata wateja. Kwa hiyo hii dawa unaifanya mwenyewe mara moja. Expire date itakuja kama we mwenyewe ukiwa unahitaji kurudia tena, we mwenyewe utakuwa unaona jinsi wateja ambavyo wanakuja. Ukihitaji labda baada ya miezi 3 au baada ya miezi 6 unarudia ni wewe. Kwa hiyo ukishafikia pale, basi hakikisha unafanya siku ya Jumapili saa 2 asubuhi ndio unatengeneza hii dawa yako. Asante sana kwa kunisikiza. Kama hauja subscribe, subscribe ili kuendelea kupata vipindi vizuri vijavyo. Asante.